And a spot check around Nyeri town reveals that most business premises are either tuned in to their favorite TV or radio stations in anticipation of the state of address by President William Ruto in Parliament. And we've seen, unlike Ruto's last two addresses, this year's State of the Nation address comes at a time when the Kenya Kwanza government is under pressure of a collapse of key sectors in the country. Like we've seen the health system SHA, where residents and also patients are forced to pay from their own pockets. And of course, we've also seen the education, the national security, where we've seen the new university model and also CBC. And I'd like to speak to a few residents here in Nyeri County to tell me what they are expecting from Ruto's address today. Karibu sana, anza kwa jina lako alafu tuambie unatarajia nini kwa hotuba ya Ruto pale bungeni saa 8.
Kwa majina ni David Elito. Mimi yenye natarajia kwa president leo asitudanganye, aongee tu kitu ya ukweli, afadhali hata akamilishe kitu moja kama hii health sector hii SHA. Watu wenye hata kwa kijiji hawaelewi hii ni nini. SHA ni balance diet ya Wahindi ama ni nini? Hii insurance hata ukienda hospitali gani haifanyi, outpatient haifanyi. Wewe Ruto utaongea ukweli siku gani? Leo tunatarajia ukienda bunge usiende kudanganya wananchi huko ukiwa bunge, tafadhali. Wewe ukikuja kwa kijiji tudanganye, but ukiwa kule bunge tuambie mambo ya ukweli, tuambie serikali yako imefanya nini. Sasa hata wabunge wako hakuna mbunge mmoja hata amejenga choo ama kadarasa kamoja hivi kashule, hakuna kitu amekamilisha hata nini. Zile vitu ulikuwa unatuambiria hakuna kitu imekamilika. In fact wewe umekuja tu kubadilisha Kenya, sijui inakaa soko gani, yeah.
Na pia kuna masuala ya usalama, tumeona kwamba kumekuwa na a lot of abductions. Pengine wewe unatarajia rais azungumze kipi kuhusiana na hilo?
Hii maneno ya abduction ifike mwisho kutoka leo. Your Excellency, ulisema kwa serikali yako hakutakuwa na hii mambo. Sasa hii unaona hata polisi wako wanatoka nchi nyingine wanakuja ku abduct watu, na watu wako wakiulizwa hawana kitu cha kusema. Tafadhali hii maneno ifike mwisho. Ukiongea vile tunaongea hapo kwa TV una shida, ukipigiwa masimu sijui simu ni za nini, kutishia wananchi. Tukikuchagua tulikuwa tunatishiwa, tukienda pale kwa ballot tukuchaguana tulikuwa tunatishiwa vile tunatishiwa saa hii. Hii maneno ifike mwisho, na tafadhali leo Wakenya saa hii vile tuko tunatarajia tu uongo, cause wewe ukisimama mahali ni kudanganya tu, yeah.
Shukran sana. Pengine mzee karibia, unaweza kutueleza pengine unatarajia nini kutoka kwa hotuba ya rais pale bungeni?
Kile tunatarajia siku ya leo kutoka kwa rais katika bunge zote mbili ni uongo, kwa sababu tumezoea uongo. Uongo umekuwa ndio ngao yao, ndio wanatumia, ndio weapon ile wanatumia kudanganya wananchi. Huku ground sisi tunaumia, watu wanalia, mambo ya abduction inaendelea, no security, kila mahali mtu akitembea na wasiwasi. Government is not stable. So tunaomba vile tulikuchagua kwa upendo, huo upendo utumie, na zile ahadi ulituahidi tukikupigia kura utimize, lakini mambo ya nimetenga, nitafanya, tutafanya, hiyo sahau, tumechoka nayo, na ndio naona unaitwa majina mengine ambayo hujui maanake ni nini, kwa sababu kama unaweza rudi kwenye Biblia utafakari yale majina wa Kenya saa hii wanakuita akina Zakayo, akina nani, eh? Utafakari. In fact unastahili urudi uweke macho yako kwa wananchi, mwananchi wa kawaida, uachane na mataikuni, kwa sababu hao mataikuni wanakushield dakika ya mwisho 2027 watakuja kukibia wote, na the next bunge ile itakakuja after this term utashangaa sana, kwa sababu wale wabunge wanakushield kwa leo hautawaona hata bunge hata moja. We are ready, we are waiting for 2027. Tutavumilia nini, uchumi umekuwa juu, tutavumilia, lakini hao wote wanakushield, wale wamekuzunguka hivi, hakuna hata mmoja utaona mbunge. That is my view.
Okay, shukran sana. And also, Michelle, those are some of the expectations from residents here in Nyeri County. And of course, Ruto is also expected to defend the broad-based government and the inclusion of the opposition in his cabinet. And that's all from Nyeri County. Let's cross over to Nairobi. Back to you, Michelle.
Does the cabinet reflect the face of
All right, that is what's happening on the ground as Kenyans anticipate that State of the Nation address by President William Ruto, his second State of the Nation address.